Yes, on the microphone it's your girl official Rose D. Niko vema sana. Hapo pia wewe ambaye unaendelea kutazama na kufuatilia Biomedia uko vizuri kabisa. Nikukaribisha tuangazie taarifa ambayo ameweza kumake headline katika mitandao ya kijamii right now, ikiwa ni story kumhusu mwanadada Zuchu ameweza kuwajibu wanaomtukana Diamond kutoka kimapenzi na video vixen ambaye anashuti naye kwenye video zake. Sasa huyu ni nani? Lakini pia hili sakata limekaa vipi mpaka sasa hivi? Tuliangazia kwa kina. Ni siku 4 sasa toka msanii Diamond Platnumz aachie video yake ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Natulizana, na katika video hiyo bana, ambayo mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 1.7 mjini YouTube, gumzo limezuka mtandaoni. Yote kwa yote ni kufuatia video vixen ambaye alihusika mule ndani kama alivyokuwa kawaida ya bwana mkubwa huwa akosi kwenye upande wa video vixen wa kwake. Bana, kila video yake huwa anatambulisha video vixen mpya na ni warembo kweli kweli. Sasa wadau wameibua mijadala mitandaoni kwa kusema kuwa Diamond hao video vixen wa kwake huwa anapita nao bana. Sasa inakuwaje? Ni baada ya kazi, kwa maana kwamba anatoka nao kimapenzi, jambo ambalo linafanya bwana mkubwa walipe pesa ndogo hawa video vixen kwa madai ya kwamba yeye ni star. Anapotoka nao kimapenzi ni kama anawasafishia nyota yao. Haya ni maneno ya wadau ambao pia wameweza kumvaa Zuchu na kuanza kumshushia kichambo kuwa kama kweli anatoka kimapenzi na Diamond basi ajiandae kuletewa magonjwa, maana bana bwana mkubwa sio mwanaume wa kuwa na mwanamke mmoja. Kila mwanamke mzuri ni wa kwake, jambo ambalo sio zuri na linaweza kuhatarisha pia afya ya Zuchu. Na hii sio mara pia ya kwanza, tunaona mara kadhaa wadau wamekuwa wakiongelea hayo, na mara kadhaa pia wamekuwa wakisema haya kutokana na tabia chafu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuendelea kubadilisha badilisha wanawake, wengi wakisema kama nguo. Sasa baada ya maneno hayo kutoka kwa wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii kufuatia mwenendo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na Hawa video vixen wa kwake, mke wake. Sasa hapa tunamzungumzia bibi ya Zuhura Othman, anaitwa Zuchu, jina lake maarufu la kimuziki. Yeye ameweza kuwajibu wale ambao wanamtukana kufuatia Diamond kubadilisha badilisha wanawake kwamba anaweza kupata magonjwa, na ilikuwa ni kupitia interview ambayo Zuchu amefanya na aliweza kufanya na vyombo vya habari nchini Tanzania. Aliweza kujibu kwa kudai kuwa hawezi kumkataza Diamond kufanya video na wanawake eti kwa sababu ya maneno ya watu mtandaoni. Anachoamini ni kwamba Diamond ni mtu mzima, lakini pia anajua kile ambacho anakifanya, anajua kwamba ameoa na anaheshimu pia ndoa yake. Kwa hiyo huo utoto kamwe hawezi kufanya. Wamekuwa pia wakimsingizia tu Diamond ni kwamba bwana mkubwa anajiheshimu sana, na kitu ambacho hawakijui ila ni kwamba hawezi kumzuia mtu asiongee mtandaoni. Mfano kwamba hata mimi huwa nafanya nyingi sana video pamoja na wakaka wengine, video boy kibao. Kwa hiyo na mimi huwa natoka nao kimapenzi. Zuchu anauliza swali. So ukweli ni kwamba kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Zuchu anakuambia ninachoamini ni kwamba Diamond ananipenda sana na mimi nampenda sana. Hayo mengine watajua wenyewe. Na kama anawapenda hao anaofanya nao video, mbona hawaoi? Kanioa mimi. Mpunguzeni majungu. Hizi ni kauli za mwanadada Zuchu kwa mashabiki wale ambao wamekuwa wakizungumza, lakini pia kuonekana kumrushia maneno mitandaoni kwamba Diamond atamletea magonjwa. Yote kwa yote ni kufuatia tabia ambayo ameonekana nayo ya kuendelea kubadilisha wanawake pale ambako anafanya nao video basi lazima atapita nao. Bana, mimi natamatisha hili mtazamaji wetu wa Bio Media, nikuulize tu pengine unaamini kwamba ni kweli Diamond amekuwa na hizi tabia za kuwa kimapenzi na hawa video vixen wa kwake, ama hii kwa upande wako imekaaje? Endelea kusalia nasi kwa kuandika ujumbe wa kwako, alafu wakati mwingine basi tuweze kuangazia kwa uzuri kabisa. Bye bye, uwe na wakati mwema.